Hello mtazamaji wa Abedi TV, mambo vipi? King Safa posti wako pendwa sana ambaye anakuleteaga vipindi ambavyo ni vikali sana sana sana. Eh bana, kwenye kamera yupo Santo tu vile vile kama kawaida. Eh bana, leo niko maeneo ya ulimaji, mazingira ya ulimaji hapa, mboga mboga nini, kama unavyoona nipo shambani hapa. Nimekuja kwa cheki wanetu hapa, tupige nao story moja mbili tatu kuhusiana na kazi yao ipoje, lakini pia kuna watu wanasema hapa kwetu hakuna pesa, hakuna nini. Sasa tunataka kufahamu zaidi wao mshahara, yani tuseme mtaji wameutoa wapi au walijipangaje, mbegu nini wametoa wapi, wamesimamiwa na wanani, labda ni wao wenyewe tu. Eh bwana, usikae mbali na Abedi TV. Kama hujawahi kusubscribe, fanya kusubscribe, fanya comment, like, kushare. Utapata vipindi vyetu vya kila siku. Hatujawahi kufelisha na kuangusha. Eh bwana, usikae mbali na Abedi TV. Karibu sana kwenye kipindi cha leo. Asante sana.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ya habari ya sasa?
Salama kabisa.
Wema.
Tunashukuru Mungu tuko wazima.
Habari za kazi.
Kazi inaendelea tu vizuri. Ndio.
Watu wangependa kujua majina yako nani?
Kwa majina naitwa kwa jina la Kabwaji My King. Ni mkulima wa bustani wa mboga mboga na matunda. Ndio.
Leo kwa siku ya leo tumeamua kutembelea kujua maendeleo ya kazi nini, maana kuna watu wanasema kuwa humu kambini hakuna kazi, hakuna chochote kile, lakini wewe ni mmoja kati ya wapambanaji ambao wanapambana kuhusiana na mboga mboga. Mboga ndio inatufanya sisi tuishi, chakula. Ni vizuri sana, umefanya hatua nzuri sana, lakini watu wangependa kujua sana wewe ni mtu gani, sijui ulisomea au ulibuni tu.
Nashukuru sana. Ila kifupi nitasema kwamba licha kwamba nimesomea, lakini kuna wengi ambao wamesomea lakini hawakuweza kufuatilia kile walichokisomea. Ila mimi nimesoma na nimesomea fani hii ya kilimo na nikaweza kumaliza mwaka 2012. Na kwa yule ambaye atasema kwamba eti hakuna kazi, atakuwa amejidanganya, sababu kazi inabidi uibuni mwenyewe. Ndio.
Aisee, vizuri sana. Nafikiri unaenda kumsikia anasema amesomea na hatujajua alisomea wapi. Si unajua tena inabidi tuelewe alipata elimu wapi ili si wengine wenda na sisi tukaenda tukajikita huko hivyo. Yote inawezekana.
Ndio, mimi nimesomea kwanza si tu katika kambi hii, katika kambi ya Nyarugusu mimi nimesomea, na shuleni ambako nilisomea nilianza shule ya msingi Epe Odari C1. Pia ndio nikapita naenda sekondari nikaanzia hapo Fraternite. Wakati niliweza kuchagua fani yangu nilienda somea kwenye Institut de l'Amitié, ndio kwenye nilisomea hii fani ya ukulima. Ndio nilipoendelea. Licha kwamba nimemaliza mwaka 2012, lakini niendelea kufanya utafiti kwa sababu ulimwengu bado unaendelea, teknolojia zinabadilika kila siku. Nikawa nafanya tafiti zangu kwenye mitandao na nikaona jinsi gani wengine wanavyofanya kazi, nikaweza kujiongeza kwa kile ambacho nilichosoma.
Ya, labda tuseme tu kwamba watu wangependa kujua pia kuhusiana na mambo ya mbegu, za mtaji wako uliupataje, ilikuwaje, au mazingira ya mbegu unaipata wapi? Labda watu wangependa kujua.
Ndio, kuhusiana na mbegu au kuhusiana na mtaji, unajua mtu hawezi ukaanza mara moja kwa kitu kikubwa, lakini kwa kile kidogo ambacho ulichonacho, kwa nguvu ulionayo kwanza, unaweza ukabuni ukafanya kazi ndogo alafu ukaingia kwenye kazi nyingine. Kwa kiasi ambacho nilichokuwa nacho, nilianza kwenye kumwagilia na mikono, kununua keni, kanunua, nikaanza kwa mchicha, nikaingia nikaanza kulima kabechi, nikaingia nikaanza kulima vitunguu. Sasa hivi niko nalima nyanya, lakini pia nachanganya nyanya, vitunguu, kabechi, mchicha, pilipili hoho, vyote nalima tu, kwa sababu nilipoanza na sasa hivi nimekuwa tofauti. Ndio.
Na kuhusiana na bidhaa za ya bei ndo hayo mazingira humo au ilikuwaje?
Ndio, mazingira ya pesa yalitoka humu humu, kwa kuwa tangu nilipoanza imekuwa muda mrefu. Nimeanza na mazingira ya vifaa hivi imetoka ni humu humu. Sababu nimekuwa naenda nilivyokuwa nafanya kazi, niliona kwamba kazi inakuwa ngumu.
Na inapenda nijiendeleze kulima sehemu kubwa zaidi ya hii ambayo ninalima. Nikaamua angalau nijibane niweze kupata kifaa kimoja. Ndipo nikapata generator hiyo, nikanunua na mpira na ndio naendelea pole pole.
Na generator ulipata kwa shilingi ngapi?
Hii generator kwanza nilinunua ilikuwa ni mwaka 2017. Wakati huo nilinunua kwenye 270,000 bila mpira. Ndio.
Huu mpira na yenyewe.
Mpira wenyewe sasa hivi mipira ni kwa kuwa mpira ambao nilionunua mara ya kwanza tayari umeshaisha, na mpira ukiisha lazima ninunue mpira mwingine. Sasa hivi mpira ni kwenye 200,000 na 210,000, 230,000. Ndio.
Na hivi ni miaka mingapi unafanya hii kazi hapa?
Miaka ni mingi. Yaani tokea tulipoingia mkambini tokea mwaka 98 ndio mzee wangu alipokuwa akifanya kazi shughuli hizi, ndio aliweza kufanya kazi, alafu nikawa namfuata. Kule kumfuata kuangalia jinsi anavyofanya kazi, pia na mimi nikaona kwamba haiwezekani mimi nikakaa nyumbani na mzee yuko kazini. Nikawa namsindikiza na ndipo nilipobaki nikawa nafanya kazi hata kama yeye hayupo tena.
Hivi kuna tofauti gani ambao ushauona hapa kuanzia ulivyoanza na sasa hivi? Gani ambao umeona kazi inaenda vizuri sana tangu ulivyoanza na sasa hivi, kuna mabadiliko gani ambayo umeyaona?
Ndio wakati nilipoanza nitasema kuna mabadiliko makubwa, sababu wakati nilianza sikuwa na vifaa kama hivi. Lakini sasa hivi ninavyo. Nitasema mabadiliko yapo. Hata ile kidogo kidogo ambayo tunaweza tukaendesha familia naipata tofauti na zamani. Ndio.
Na kuhusiana na changamoto, labda kuna changamoto gani ambazo ushawahi kukutana? Maana wanasema kazi ambayo inakosa hasara, kazi zote zina hasara yake. Labda ni changamoto gani ambazo kwanza unakutana nazo kwa kazi yako hapa?
Changamoto huwa ni nyingi, na changamoto kubwa ambayo inasumbua zaidi sasa si wakulima wa bustani na mboga mboga ya matunda. Changamoto ni soko, ndio changamoto kubwa. Sababu tunafanya kazi hizi kwa ajili tuweze kujimudu kimaisha, lakini unakuja kuta kuna wakati unalima lakini soko inakosekana. Watu wanaweza wakawepo lakini kuwa hela zinabana. Wanashindwa yani kutoa hela kwa ajili ya kuemea. Ndio tunakuwa tunapata changamoto hapo na sio zaidi sana, lakini kuna mara unaweza ukapata changamoto hiyo na kuna wakati mwingine ukafanya vizuri, yani ukaingiza bidhaa zako sokoni zikatoka vizuri na ukapata kweli pesa nzuri ukafurahi. Ndio.
Hivi kama hii shamba hii hapa unapovuna, labda ukivuna waga unaingiza kiasi gani cha pesa?
Kiasi cha pesa siwezi nikakisema moja kwa moja sababu huwa nafanya kwenye misimu.
Uvuni kwa pamoja, unavuna kwa misimu.
Sivuni kwa ndio, sivuni kwa pamoja. Sasa kwa kuwa hivi suna hivi bado namwagilia maji hapa. Hapa ninaandaa shamba ambalo nitapandikiza nyanya tarehe 11 mwezi wa 7. Hapa na idadi ya miche 1300 ambayo ninaandaa. Na kwa hiyo miche 1300 angalau napiga hesabu kwa kila mche mmoja, wakati nitakapovuna niweze kuvuna angalau mche mmoja kwa hesabu za chini sana niweze kupata shilingi 1000. Ndio.
Sasa uko vizuri sana, uko vizuri sana. Labda vipi kuhusiana na kazi unafanya mwenyewe au za mpo timu au imekaje?
Hii kazi kusema kweli ni kama nafanya mwenyewe, ila nakuwa na watu wa kunisaidia. Nikihitaji mtu wa kunisaidia nikiwa na pesa ndogo mfukoni nampa pesa alafu ananisaidia kwa zile shughuli ambazo zitakuwa ziko tayari kuzifanya. Ndio.
Sasa vizuri sana. Kwa hiyo vipi unaweza ukapokea mtu anahitaji naye kujua kupitia wewe, maana wanasema practical kwa kila kitu. Labda kuna mtu ambaye anaweza akahitaji sana na yeye kujua hii kazi kupitia wewe, unaweza kumpa nafasi?
Kwa upande wangu mimi sina shida yoyote ile. Kwanza napenda zaidi sana kwa sababu huu ulimwengu kila mtu anahitaji mwenzake. Na ukiwa unafanya kazi, kama kuna mtu anahitaji, ni lazima mwachie fursa hiyo. Kwa sababu haujui kesho ni nani atakusaidia, labda kwa baadaye kazi inaweza ikaisha na yule ambaye anakuja kukimbilia kutafuta kazi kwako au kujifunza kwako akawa zaidi yako. Yaani hapo mimi sina shida yoyote ile. Kwa yule ambaye anahitaji na aje, haina shida.
Kwa mtazamaji wa Abedi TV, kama unavyomsikia brother hapa anasema kuwa ikiwa unahitaji sana na wewe kujua kazi hii hapa, na ukaribisha sana, karibu. Anasema tu jisikia, ni maana binadamu tunategemeana. Nguvu bila wewe au bila yule haiwezi Anafanya hivi lakini anapeleka sokoni, na hapo inabidi pawe na watu wa kufanyaje, wa kununua ili kumsukuma mbele. Eh bana, usikae mbali na Abedi TV. Tuende kuhusiana na ushauri ambao unaweza kutoa, maana kuna baadhi ya kuomba ndugu ambao wapo hata kuomba na wenyewe nipe na mimi nianzishe kila siku. Watu kama hao una ushauri gani kwao, kwa wale ambao hawana kazi, wanasema kambini hakuna kazi?
Kwa watu kama hao, kwanza mtu anayesema kwamba kambini hakuna kazi anakuwa amedanganya. Sababu kazi sio lazima kazi uanze na mtaji mkubwa. Hata ukiwa na shilingi 20,000 unaweza ukaanza kazi ya kumwagilia. Ukaanza hata kwa matuta mawili ya mchicha. Baadaye ukiuza utaongeza mengine mawili atakuwa manne. Baadaye ukiuza utaongeza mengine atakuwa matuta sita. Na hivyo utaenda unaendelea unasonga mbele. Yaani kwa hiyo hilo jambo la kusema kwamba eti kambini hamna kazi, hamna, sikubaliani nalo. Ndio.
Bana mtazamaji, kama unavyomsikia mdau wetu anasema kuwa anayesema kambini hakuna kazi wewe amedanganya bana. Popote ulipo hauna kazi, jitahidi bana. Maisha mtu akupambana ndoto zako, kila mtu anapambana kwenye ndoto yake. Na hivi wewe hatima yako unafikiria kufanya nini baada ya hili swala, au ndo utaendelea nalo?
Mimi kwanza tuseme kwa kifupi, kazi naipenda. Na sijafikiria kama siku moja naweza nikaiacha. Sababu nikiacha tu kitu ambacho kinanifurahisha mimi mara nyingi huwa nikija shambani nikiona mmea jinsi unavyokuwa nafurahi. Sasa sifikiri kama inawezekana mimi nikashindwa kugusa udongo kwenye maisha yangu.
Wewe ni mzalendo bana, mzalendo wa culture. Labda kuhusiana na hii kazi, labda kuhusiana na hii kazi unaweza ukatuambia pia faida sasa, tuambia changamoto ambazo umekutana nazo, faida zake ni zipi? Tujue blaza hapa anapata faida zake ni hizi na hizi.
Faida ni nyingi sana. Kwanza faida yenyewe siwezi kosa chakula, siwezi nikakosa pesa ndogo ndogo zile za kukizi mahitaji. Siwezi nikakosa kwa sababu familia Mungu amenijalia na familia na ninaendesha kwa hii kazi. Ndio.
Na Abedi TV, kama jinsi tumekutembelea leo, watazamaji wanaotazama wa Abedi TV, una nini la kuambia kuhusiana na TV ya Abedi TV?
Kwanza nashukuru sana kwa kuwa mmeweza kunitembelea huku kazini kwangu. Ni kitu ambacho sikuwa natarajia, ila nashukuru sana kwa mmefika. Na nitatoa ushauri pia kwa ndugu jamaa na marafiki kuhusiana na kuna ile swala la mtu anaweza akatembelewa na mtu ambaye hajawahi kuonana naye au TV yoyote ile hajawahi kuona, hajawahi kuongea, akajisikia uoga, labda akasema kwamba mimi sinadhani nikiwaruhusu yani wanichukue video hapa, si wataenda kupiga pesa kweli mitandaoni. Nitawasihi na nitawaambia kwamba haina shida.
Abedi TV tunakutembelea nyumbani. Aidha faida pia kwa jamii ambao wanatuzunguka sana ulimwengu mzima. Kwako wewe ambao unahitaji sana kufahamu haya mambo, pia ningeomba ataje namba yake. Una simu kaka?
Hayo
Kama unafahamu namba yako ya simu kichwani?
ndio naifahamu ni 0728699555. Yaani hiyo namba yenyewe iko WhatsApp na ukipenda kwa kawaida na ukaribisha, haina shida, niko hewani masaa 24.
Zone ya ngapi?
Ya kwanza naishi B1 7 kwa 9.
Bana, anaishi D1 sasa zone ya kwanza pale. Ukihitaji sana pate inbox, mtamalizana naye.
Abedi TV, jicho la nyumbani.